Mie njo nilikutia mtumbu ya mama yako. Ndio maana unaweza kuwa Mungu nyumba na utazaa kama roho wa Mungu hayatengeneza mtoto. Mtoto mwako na wewe ulizaliwa kwenu, hauko wa baba yako, uko mali ya Mungu.
Amena.
Uko roho, lazima ufanye ile kiroho ya kushangaza. Kwenye roho yuko kuna kwaka mlipuko, kwenye roho yuko lazima kuonekane, kusikilikane kishindo cha Mungu. Hawezi kuwa uko roho ulitoka kwa Mungu na mwako mkuwa uchawi na mapusi, uko mwenye dhambi ama umepungukiwa. Bwana tupe neema.
Amen.
Roho aloge wake. Biblia inasema Wakorinto ya kwamba wa kwanza sura 2 mstari wa 10 ukishuka mpaka 16. 16 anasema hivi, aliye wa roho hatambuliki, haeleweki, hawezi elewa mtu wa kiroho. Watu wako wanakuelewa juu uko na matabia za walishashiba. Wa kiroho tabia zake hazisomekaki, wa kiroho tabia zake hazielewekaki. Watakuuliza tena biko tena leo njoo vile, kesho tena iliamka njoo tu vile. Mtu wa kiroho anaishi present.
Amen.
Mtu wa kiroho anaishi mambo ya mpya kila itwayo leo. Maana Mungu ni wa leo. Alikuwa jana katika umilele, yuko katika umilele na ataendelea katika umilele. Mtu wa kiroho ni vivyo anaishi, hawezi eleweka na watu. Amen.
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 Amena.
Basi tutakia endelesha wakati mwingine. Lakini Yohana wa kwanza 3 inasema nini? 10 unashuka. Ukisoma hata 11 pale au 8 inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Maana mtu anazaliwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Hakuzaliwa na wazazi yako. Na kama ulizaliwa na wazazi, niliongea kitu chusi nikasema hivi, ndio maana dhambi zote zinazofanyika haziendi mbali, zinakaa ndani ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Nifuate nimalizie hapa, mimi naenda kumena conclude tubariki meza Bwana. Dhambi mtu anazozifanya haziendi mbali, zinabakiaka mkiuno, ziko zinachunga watoto leo utazala bakie basilive. Ukiavorte inabakia mule, ukikunywa pombe inabakia mule, kama ulikuwa mwizi iko tu mule, kama ulikuwa kahaba iko tu mule, ulikuwa polygame wa kuzalazala watoto. Kwa nini sasa utakia ama namna gani utakuja kuelewa kama ile roho ilibakia ni mu watoto? Vile vitu vinakia vinawafuata. Mwanzo na ile pepo ile. Hata kama utasema unaweza uliokoka sasa na unaanza comprendre mama. Wewe peke akili zako zinaanza kuja sasa, nilipita mu vya hivi. Nakumbuka kwa wakati mmoja niliukaka dirisha. Atupe neema Mungu.
Amen.
Kuna mtu ananisikia. Ndio maana niambia watu mjuma ukuwa unajikaza ombea kiuno chako.
Utakoyola?
Ili kwamba pigo zenye Mungu anaweza piga arehemu kiuno chako, watoto watoke wazima.
Utakoyola?
Hakuna mtu hata ulishaokoka, acha nikwambie, kama uligusa dawa, kama ulikunywa pombe, kama ulifanya vingine, kama ukuombea kiuno, mu watoto mtakosaka umoya. Na nikasema hivi, unaweza tubu, unaweza tengeneza, lakini Mungu atasamehe dhambi, atapiga ile dhambi iko na punition. Ndio unajikuta uliokoka, ulishatengeneza. Nikasema hivi, ushindi aliokokaka, lakini mwanya ya pense yetosha lino ingaliki nasema ulikuwaka. Amen. Mungu akubariki.
Amena.
Gusa mwenzako mwambie umetoka kwa Mungu, usitike dunia kutawale wewe.
Umetoka kwa Mungu usitike
Sisi tuko kiroho, niko mbegu ya Mungu mimi hapa.
Enda katika pesa.
Nimezaliwa na Mungu.
Kende
Unajua mzazi tunazoea sema batoto ni zawadi gani?
kia
Hii tendo usizanie ni kawaida. Ni kweli na niamini haiko wewe ndio ulizala, ni Mungu ndiye alipatia mtoto.
Tizo kakuwa fisi.
Maka alisema unichungie huyu ni mimi nakupatia, Kuko vya mimi mtuma akifanya kudunia, sasa unichungie. Sasa mkoshi mtoto akianzaisha mama na baba walifanyaka dega. Sa Inosa mwenye iko wa watu wajui chambula ule mwimbaji Inosa Muwei